Maalum ambacho kimeitishwa hapo kesho, na ndiposa tunataka kusikia kutoka kwake. Je, kikao hiki kinahusu nini? Tunajua ni siku ya tatu kwa umma kuweza kufika hapa katika majengo ya bunge kutazama mwili wa aliyekuwa rais wa pili wa taifa Daniel Toroitich Arap Moi. Je, mawili haya yataambatana vipi? Labda sasa tuzungumze na Ken Lusaka atueleze mengi zaidi kuhusu mpangilio huu. Shukran sana Spika kwa kukubali kuzungumza nasi. Hujambo lakini?
Sijambo, sijambo kabisa.
Naam, shukran sana. Hebu tueleze mkutano huu wa kesho unahusu nini haswa, na je, ni bunge la taifa pekee au pia bunge la seneti litaketi hapo kesho na kuna umuhimu gani?
Kwanza kabisa bunge zote mbili la Senate na National Assembly tutakuwa na kikao maalum kesho, kwa sababu kulingana na kalenda yetu vile tulikuwa tumepanga, ilikuwa bunge lirejee vikao siku ya Jumanne, na ujuavyo siku ya Jumanne ni imekuwa declared public holiday kutokana na kifo cha hayati Mzee Daniel Arap Moi ambaye alikuwa rais wetu. Kwa hivyo imebidi tuweze kuleta kikao special sitting siku ya kesho. Kwa hivyo siku ya kesho ile ambayo tunatarajia kufanya kwanza ni kuweza kutoa ile inaita communication from the chair ambayo inatolewa na speaker, ambapo nitakuwa pia naomboleza Mheshimiwa Rais mstaafu Moi. Alafu baadaye kutakuwa na motion ile ambayo itakuwa inaletwa kuweza kupeana ruhusa kwa wanaseneta wote wa bunge wa Senate kuweza pia kuomboleza kifo cha hayati Mzee Daniel Arap Moi, kwa sababu wengi hawatakuwa na nafasi ya kuweza pengine kuzungumzia. Kwa hivyo kutakuwa na special motion ambayo itakuwa inaruhusu wote waweze kuomboleza. Na kumbuka pia kwamba katika bunge la Senate pia tuko na Senator Gideon Moi ambaye ni mtoto wa marehemu Mzee Daniel Arap Moi. Kwa hivyo itakuwa ni nafasi nzuri sana kuweza kuomboleza masenators, kuweza kuomboleza mwenzao ambao pia ni senator katika bunge hilo. Na bunge la kitaifa pia tuko na member of National Assembly Raymond Moi ambaye pia ni kijana wa mzee mstaafu Rais Moi. Kwa hivyo pia itakuwa inapeana ruhusa wabunge wa bunge la Senate na bunge la kitaifa kuweza pia kuomboleza. Alafu baadaye itakuwa pia motion ya pili itakuwa ni kuweza kufanya adjustment katika kalenda yetu. Kumbuka kwamba kalenda ya bunge huwa inatengenezwa mwanzo wa mwaka. Kwa hivyo kama kutakuwa na mabadiliko, vile mabadiliko imetokea kutokana na kifo cha Mheshimiwa Rais mstaafu, itabidi tuwe na motion kusema kwamba badala ya kuanzisha kikao cha mwaka huu, hii session Jumanne itakuwa inaanzishwa Alhamisi, kwa sababu Jumanne tutakuwa ni holiday na Wednesday ndio itakuwa siku ya kuzika mzee mstaafu Daniel Moi. Kwa hivyo hiyo pia ndio itakuwa motion mbili. Kwa hivyo kutakuwa tuna motion, agenda mbili peke yake, moja ya kuomboleza kifo cha rais mstaafu, na ya pili kuadjust kalenda yetu ili tuweze kuanza siku ya Alhamisi badala ya Jumanne kama vile tulikuwa tunakusudiwa kuanzisha.
Na kikao hiki kinafanyika mabunge yote kando au mnajumuishwa mnaketi katika kikao kimoja tukiwa tunatarajia mtawaomboleza ama mtawafariji familia ya marehemu? Je, mtaketi kando au mtaketi pamoja? Na ni kitu ambacho huwa kinafanyika kila wakati au ni mara ya kwanza ambapo kinafanyika katika historia ya taifa?
Kila bunge itakaa kivyake. Bunge la kitaifa watakuwa na session yao na sisi pia tutakuwa na session yetu. Mahali wakati tunakaa kikao cha pamoja ni wakati Mheshimiwa Rais anakuja kuhutubia bunge na kuhutubia taifa, yani official opening ya bunge. Kwa hivyo hapo ndio tunakaa pamoja, lakini kesho kila bunge itakuwa na kikao chao, na hiyo itapeana nafasi ya kutosha, nafasi nzuri kila bunge liweze kuomboleza, liweze kutoa rambirambi zao kwa mwenda zake rais wa pili Mheshimiwa Daniel Arap Moi.
Na pia katika kikao hiki ambacho kitafanyika umetueleza kwamba mtakuwa mkiomboleza. Je, tunatarajia pia maseneta sasa watapewa kisha nafasi ya kuja kutazama mwili au mtaketi tu katika majengo ya bunge mjadili swala hili, na mnatarajia kumaliza wakati gani?
Wengi washa tayari ona mwili, kwa hivyo nafikiria ile itafanyika ni kwamba baada ya mimi kutoa communication itabidi tuweze kusimama kwa muda wa dakika moja kutoa heshima zetu za mwisho kwa Mheshimiwa mwenda zake Rais Daniel Arap Moi. Kwa hivyo wale ambao watakuwa wamefika mapema wataweza kuona mwili. Najua wengi hata leo unakumbuka kwamba asubuhi wengi walikuwa hapa kuweza kuona mwili, lakini wale ambao watakuwa bado hawajafanya hivyo watakuwa na nafasi ya kuweza kuona. Lakini tukianza kikao saa 8:30 itakuwa Ni kutoa rambirambi zetu kwa mwenda zake.
Unajua, nimeuliza swali hili kwa sababu wengi wana wasiwasi, wanashangaa sasa wabunge maseneta wakija sasa itakuwa vipi, kwa sababu ni nafasi nyingine kwa umma pia kutazama mwili wa marehemu. Kwa hivyo itakuwa vipi? Viongozi huenda wakapewa nafasi wao wakasahaulika.
Lakini wamepewa nafasi, nafikiria nafasi iko ya kutosha, na wabunge wengi nafikiria wameshauona mwili na pengine wakifika mapema wataweza kuona. Kumbuka kama Senate tuko na wabunge senators 67 peke yao, lakini wengi wamekuwa hapa leo, wengi walikuwa jana, na nafikiria kama wamebaki ni wachache. Kwa hivyo wananchi asikuwe na wasiwasi, atapewa nafasi, na tunaona wengi wamejitokeza leo na najua kesho pia watajitokeza ili kuweza kutoa rambirambi zao na kupiga pole na kuona mwili wa hayati Mzee Daniel Moi.
Tunatarajia mmalize muda gani, wakati gani?
Kufikia natarajia saa 12:30, lakini kama tutakuwa na masenators ambao watakuwa bado wanataka kutoa rambirambi zao, itabidi tuwe tena na motion ya kusongesha muda. Kwa hivyo tuna nafasi ya kuweza kusongesha. Kumbuka hata wakati tumekuwa na kikao maalum wakati ya impeachment ya governor wa Kiambu, normally tukiona kwamba mambo inaweza kuzidi, tunaomba muda, kiongozi wa wengi ama wa wachache anaweza kuomba nafasi kwa spika ili muda uweze kuongezwa. Kwa hivyo itategemea vile watakuwa wanatoa rambirambi zao.
Na tukitafakari maswala kuhusu kuletwa kwa mwili wa marehemu katika majengo ya bunge, tunakumbuka mwili wa hayati Jomo Kenyatta ulipelekwa katika majengo ya bunge, wa hayati Kijana Wamalwa ulipelekwa katika majengo ya bunge, na sasa hivi tunaona mwili wa Daniel Toroitich Arap Moi, rais wa pili wa taifa, umeletwa katika majengo ya bunge. Kuna umuhimu gani wa kufanya hivyo? Ni swala ambalo kila mmoja anajiuliza, mbona wanaletwa bunge?
Tukumbuke kwamba wakati rais mstaafu ambaye sasa ni marehemu Moi alipoacha uongozi mwaka wa 2002, alikuwa ni mbunge, alikuwa ni rais na pia alikuwa mbunge. Kwa hivyo anamleta hapa kwa sababu yeye alikuwa pia kama mbunge wa Baringo ya Kati. Kumbuka Michael Wamalwa wakati pia aliaga dunia alikuwa makamu wa rais na pia alikuwa mbunge wa eneo la Saboti kule Trans Nzoia. Na pia hayati mzee Jomo Kenyatta pia wakati aliaga akiwa rais alikuwa pia ni mbunge kutoka kule upande wa Gatundu. Kwa hivyo kabla katiba kubadilishwa 2010, rais alikuwa ni rais na pia alikuwa anajumuika kama mbunge. Kumbuka kwamba kuna wakati hata bajeti ikisomwa, rais mstaafu na hata rais hayati mzee Jomo Kenyatta walikuwa wanakuja kama wabunge. Nakumbuka mzee Moi alikuwa anakuja anakaa kama mbunge wa Baringo ya Kati wakati ya budget. Kwa hivyo wakati huo anakuja both kama mbunge na kama rais. Kwa hivyo umuhimu ni kwamba ameletwa hapa kwa sababu yeye pia alikuwa mbunge akiwa rais. Kwa hivyo ile ambayo siwezi kujua ni kwamba sasa wale ambao wakati wamebadilisha katiba kuanzia na Mheshimiwa Kibaki na Mheshimiwa Uhuru ambaye kwa wakati huu, mambo yatakuwa kivipi, kwa sababu saa hizi sio wabunge lakini ni rais, na pia Kibaki alikuwa hivyo. Kwa hivyo hiyo ndio mimi ninaelewa, ninaweza kueleza kwamba ninaifahamu hivyo.
Na tunapomaliza, wewe ulifanya kazi na Rais Moi wakati wa utawala wake, ulikuwa mkuu wa tarafa, ulikuwa mkuu wa wilaya. Je, uhusiano wako naye ulikuwa vipi katika kazi na utamkumbuka vipi?
Nitakumbuka kwamba alikuwa ni rais ambaye alikuwa wa kufuatilia mambo sana. Kwa hivyo kumbuka kwamba hata wakati nilikuwa kule Eldama Ravine kama DO1, kuna wakati amenipigia simu yeye mwenyewe akitaka kujua mambo ya uchaguzi wa chairman. Wakati huo kulikuwa na councils, chairman inaendelea namna gani. Kwa hivyo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anafuatilia maneno, alikuwa hands on kutaka kujua details inafanya namna gani. Na uhusiano wangu ulikuwa mzuri sana kwa sababu wakati huo nilikuwa na nafasi mzuri ya kuweza kupeleka delegations kutoka Koibatek, ilikuwa inaitwa Koibatek district pale, hasa mwezi wa 12 alikuwa tu anataka kukaa na watu wa kutoka nyumbani. Na ile nakumbuka ni kwamba alikuwa mzee rais mwenye roho ya kupeana sana, very generous, kwa sababu nakumbuka wakati mmoja tulikuwa na kikao pale, na wakati anatoka anasema, hey, dunia mzima imekuja hapa, waache waue ng'ombe, watu waendelee kukula, watu wafurahie. Alikuwa anafurahia kuona watu wakifurahia kwa mambo kama chakula na mambo pengine hata kama mtu amelemewa kidogo, mambo ya school fees, alikuwa aliguzia watu wengi sana. Na vile nimetaja hata hapo mbeleni, jambo ambalo mimi nitakumbuka sana ni ile patriotism, yani ule watu kupenda nchi yako. Kumbuka alikuwa kila wakati anasema Hakuna mtu atatoka nje kuja kututengenezea nchi yetu, na mzungu hawezi kuja kukutengenezea nchi yetu. Kwa hivyo mpende nchi yenu, na alipromote sana mambo ya talents. Kumbuka wakati huo tumekuwa na nyimbo nyingi muungano, tulikuwa na watu kama huyu alikuwa lecturer, alikuwa anaitwa nimesahau kidogo, lakini Arthur Kemoli ambao kuna nyimbo nyingi sana za kizalendo. Kama kuna moja, amka kumepambazuka, tuache uzembe, Kenya nchi yangu, hata nikienda wapi nitarudi. Nchi kama hizo na loyalty pledge wakati tulikuwa shule, ni vitu ambazo zilikuwa zinafanya unapenda nchi yako. Na unakumbuka hata kule miniature flags, watoto wa shule walikuwa wakikuja, mnakuwa na tule tubendera tudogo tudogo. Kwa hivyo ni kitu ambayo ilifanya unapenda nchi yako. Hata ukitoka nje, wakati saa hizi ukitoka unakumbuka kwamba kweli kuna nchi ambayo nilipendea. Kwa hivyo alikuwa na uzalendo wa kupenda nchi yake. Alikuwa ni mtu alihimiza sana tuachane mambo ya ukabila, mambo ya hasa mambo ya shule, mambo ya elimu pia alitilia mkazo. Kumbuka university zile ambazo zimekuja, kulikuwa na mambo ya environmental conservation. Nakumbuka hata kuna picha moja wakati aliingia tu alikuwa ameenda kuweka gabions kule upande wa Machakos, huko upande ya Machakos Makueni huko. Kwa hivyo mimi nitamkumbuka ni kama mzee ambaye aliunganisha nchi. Ile unity alikuwa anaongea, na hata wakati alikuwa anaenda na mpole sana. Kumbuka alisema ni viongozi wachache ambao wanaweza kusema kama nimekukosea naomba unisamee, na kama nilisema kitu ikakuguza roho naomba unisamee. Ni wengi viongozi wachache ambao wanaweza kukubali kuomba msamaha kwa wananchi, na aseme pia wale ambao kama kuna wale nimewakosea pia mimi ninawasamehea. Kwa hivyo alikuwa na ile human heart, apart from kuwa pengine kiongozi wa nchi, alikuwa na ile kiutu kama binadamu.
Na unadhani nini ni hilo ambalo lilisababisha yeye kufaulu katika uongozi wake? Kwa sababu kila mmoja anasema kwamba ndiposa aliweza kufaulu katika mitikiso ambayo ilikuwa inashuhudiwa nchini, iwe ni ya kisiasa, iwe ni ya kiuchumi, iwe ni ya kijamii. Je, wewe binafsi kama mtu aliyefanya kazi naye unadhani alifaulu kufanya hivyo vipi, na ni nini ambacho viongozi wa sasa hata nyinyi mnaweza kuiga kutoka kwake?
Jambo la kwanza ambalo mimi nakumbuka ni mheshimiwa mstaafu marehemu sasa Moi alimcha Mungu sana. Hata pale ukiona akiwa ameweka Biblia yake na hymn book, hakuna Jumapili yoyote nakumbuka kwamba mheshimiwa mzee Rais Moi alikosa kwenda kwa kanisa. Na ukiweka Mungu mbele, hata watu wengi wanajiuliza, licha kama binadamu alikuwa na shortcomings zake, lakini licha ya hayo yote Mungu amempa miaka mingi, Mungu amempa nafasi ya kuongoza. Hakuna rais mwingine, labda katiba ibadilishwe, ambaye atatawala miaka 24 kama vile mzee Moi alifanya. Na mimi naona ni ile kuweka Mungu mbele kwa kazi ambayo unafanya. Kwa hivyo ile kuomba Mungu, kwa sababu nakumbuka hata nikiwa Koibatek, saa zingine ungeshtukia tu unapigwa simu kwamba Mheshimiwa Rais ndio huyo anakuja kwa kanisa, kuna mahali inaitwa Esageri, ama ameenda makutano, ama ameenda wapi. Na nakumbuka hata kuna wakati alikuja hapo akasimama na akaona kanisa lingine ndogo sana, mwenyewe alitoka kwa gari na akatembea na miguu zake kupima na kusema nataka hii kanisa ijengwe, na alikuwa anakuja mwenyewe kusupervise kujenga hiyo kanisa. Kwa hivyo ni ile kumcha Mungu, ni ile tena mzee Moi alikuwa ni mtu alikuwa anasikiza mawazo ya experts. Unajua kiongozi ni wale watu ambao wanakaa na wewe. Kwa hivyo alikuwa sana sana, unakumbuka anasema nitafutie kama kuna economist mzuri katika Kenya, anasema nitafutie huyo. Ama kama kuna mtu mzuri kabisa, hata professor. Kumbuka kwamba kulikuwa na Professor Mbithi ambaye alikuja ka head public service, Dr. Leakey ambaye pia alikuja ka head public service. Kwa hivyo alikuwa anapenda sana kufuatilia, na hata kama unapelekwa kufanya kazi kwake, ilikuwa CV yako lazima aiende aichunguze, ajue huyu ni mtu aina gani, ni mtu aina gani. Kwa hivyo hata mimi ile ambayo niliiga kutoka kwake, niliingia kwa Ukristo sana, kwa sababu sio ati nilikuwa naenda kwa sababu anakuja, lakini pia nikaonelea kwamba ukimtanguliza Mungu kazi yako inakuwa rahisi. Kwa hivyo tulikuwa pia tunaenda kuomba huko Eldama Ravine kila Jumapili, asipokuja ama akuja asipokuja, tulikuwa tunaenda huko. Kwa hivyo ni wale watu ambao waliteua kufanya nao kazi, ni ile alikuwa ameweka Mungu mbele, ndio nafikiria alifaulu sana kwa mambo mengi katika utawala wake.
Naam, shukrani sana Spika kwa kuzungumza nasi. Ni Spika wa Bunge la Senate Ken Lusaka akitueleza kuhusu yale ambayo yanatarajiwa hapo kesho. Anasema kuna ajenda mbili katika kikao maalum cha bunge ambacho kitafanyika hapo kesho, Bunge la Taifa na Bunge la Senate. Kwanza kabisa kuomboleza kifo cha hayati Daniel Moi pamoja na vile vile kubadilisha kalenda ya bunge, na tutakuwa tukifuatilia kikao hicho hapo kesho. Kwa hivyo usiogope kuja, ametuhakikishia kuwa haitaathiri vyovyote vile kuja kwako hapa kutazama mwili wa marehemu, na ni shughuli ambayo Inaendelea sasa hivi, ilianza jana, inafanyika leo na itakamilika kesho mwendo wa saa 11 jioni. Akisa, naona kuna wengine katika maeneo tofauti ya nchi ambao wana taarifa, umetueleza kuhusu Kabarak, labda nirejeshe kwako utuarifu na mipangilio ambayo inafanyika dhuhuri ya leo.
Thank you very much, Zubeida, there with quite a comprehensive brief.